Rais wa CAF ambaye ni Patrice Motsepe, baada ya kuweza kuandaa lile jarida la Africa Soccer Zone Power Ranking baada ya klabu ya Al Ahly kuweza kushikilia nafasi ya kwanza na kuwa kidedea kuwa ni klabu bora ambayo imeweza kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa kwa mwaka 2023 mwaka 2024, lakini pia klabu ya pili ikiweza kushikilia na Esperance ni Tunisia ambayo pia imeweza kufanya vizuri na kushikilia nafasi ya pili kwa upande wa Africa Soccer Zone Power Ranking kwa mwaka 2024 mwaka 2023. Of course imekuwa ni nafasi pekee sana kwa klabu ya Tanzania kuingia katika ile top 5 ranking za Africa Soccer Zone Power. Yaani ukubali ukatae, katika michuano ya klabu bingwa, basi unaambia hizi ndo klabu tano ambazo zimeweza kufanya vizuri, lakini pia kuonekana kwamba zimekuwa ni klabu bora na klabu zenye nyota njema na nyota ya hali ya juu sana. Klabu ya Wanayanga Young African kuweza kushikilia nafasi ya tatu, kubali ukatae, hizo ni renki za Africa Soccer Zone, japokuwa hawajatoa wao kama wao CAF zile orodha za klabu bora ambazo zimeweza kufanya vizuri, lakini hizi ni jarida ambazo zimeweza kutolewa na Africa Soccer Zone Power Ranking, na huko klabu ya nne ikiwa ni Mamelodi Sundowns, Masandawana, Sandawana Kids, Ubuntu Boto ambao ni watoto wa Madiba. Of course wameweza kushika nafasi ya nne na ni moja pia nafasi pekee sana ambayo bila shaka huwezi kukataa, lakini pia unakubaliana na hilo. Lakini klabu ya tano ni Raja Casablanca, ambapo hawa ndio wameweza kutufanyia umafia wa kuweza kutuchukulia mchezaji ambaye ni Philip Kinzumbi kutoka TP Mazembe. E bwana, hakuna alitarajia kwamba Philip Kinzumbi ataenda Raja Casablanca, lakini hawa ndo watu ambao wameweza kutuharibia dili na mpango wote, kwa sababu ilikuwa ni deal done kwa upande wa makubaliano ya wakala wa Philip Kinzumbi pamoja pia na Kinzumbi mwenyewe. Lakini kama kawaida, wakubwa ni wakubwa tu siku zote, wameweza kufanya ya kwao na mchezaji ameelekea kwenye timu yao. Hii ni Hatuboy Media.